Kwa majina naitwa Gerard Miae Kang'oko, mkazi wa kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Ndio,
Ndio, mwezi wa 8 tarehe 23 kuna sensa ambayo tayari inakuja, na kama Mtanzania kipi ambacho unaweza ukazungumzia hili swala?
asante. Kuhusu sensa ya mwezi Agosti 23, mimi naipokea kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, kwa sababu kuhesabiwa kwangu ndio sababu ya kupata maendeleo yangu au haki zangu za msingi kutoka serikali.
Endelea tu.
Lakini pia ninayo makusudi ya kuweza kuwashawishi na kuwafanya Watanzania wenzangu kwamba wote tunapaswa kuhesabiwa kwa sababu tunazo haki za msingi, na ili tuzipate hizo haki za msingi ni pamoja na kuhesabiwa. Lakini pia ninaendelea kuwahamasisha wenzangu, Watanzania wenzangu, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo huwa vinafanyika. Mfano, kuna walemavu, kuna watu wanawaficha, wakati huyo ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo naye anayo haki ya kuhesabiwa na anazo haki za msingi kupata haki zake kutoka serikali. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashauri Watanzania wote wa aina yoyote, kabila zote, usijalishe kwamba una mfanyakazi nyumbani au msaidizi, aidha una mlemavu. Kwa hiyo uwe huru kwa ajili ya kuhesabiwa ili kusudi maendeleo yetu yaweze kusonga mbele.
Naam, tumeona mjumbe wa kwanza amezungumzia swala nzima la baadhi ya familia zinapokuwa na watoto walemavu mara nyingi huwa wanawaficha na kushindwa kufanya utaratibu wa kuandikwa. Pengine kama wewe Mtanzania, hili swala unaweza pia ukalizungumziaje kiundani, hasa kwa familia ambazo zinakuwa zina wahifadhi ama kuwaficha watu walemavu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mbonje Juma Msanyila, ni mkazi wa mtaa wa Ngwashi, kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Katika swala kulizungumzia hili swala la sensa, mimi niseme kitu kimoja kwamba kwanza ni swala zuri na swala muhimu sana ambalo serikali yetu ambayo tunaiamini, ambayo inaongozwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, wamekaa chini na kufikiria, japo ni utaratibu ambao upo siku zote, lakini na imani katika hali ya mwaka huu, sensa ya mwaka huu imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Hii yote ni kwa maana wanakusudia, serikali yetu inakusudia na inakusudi kubwa sana kwa Watanzania na kwa kila Mtanzania mmoja mmoja kwamba wanahitaji wakaboreshe maisha ya Watanzania, lakini wakaboreshe uchumi wa Tanzania. Maana yangu sasa ni kwamba ninalipokea swala la sensa, niko tayari kuhesabiwa, lakini ninawasihi na kuwashauri Watanzania wenzangu kokote huko waliko wajitokeze Agosti 23 kwa maana ya kuhesabiwa. Na sensa, utaratibu unavyosema wa hii sensa ni kwamba watahesabiwa watu waliolala kwenye kaya, yani watu walioamkia kwenye kaya ile walipolala, ndipo ndio watakaohesabiwa. Sasa mimi ni washauri Watanzania wenzangu kwamba siku hiyo tuiheshimu, maana ni serikali imetenga, ina maana kubwa sana na kusudi kubwa sana la kuwahesabu watu ili wapate takwimu na kwenda kutengeneza bajeti iliyo sahihi kwa Watanzania. Hata watakapokwenda kujadili bajeti bungeni kule, wabunge wao wanajua wanajadili bajeti ya kuwatosha Watanzania wangapi. Itatusaidia sana na itajenga uchumi wa nchi yetu. Lakini kwa Watanzania, kwa baadhi ya Watanzania walio na tabia ya kuficha watoto ambao ni walemavu, au ni aima ni mtu mzima, ni kijana, lakini au pengine ni mtoto ila ni mlemavu, ana ulemavu, lakini mtu anaona ni aibu kumtoa hadharani kwa watu eti ahesabiwe. Yule ni binadamu, ana haki yake ya msingi kabisa kuhesabiwa. Kwa mimi ni wasii wasifanye vile. Kufanya vile ni kwenda kumnyima haki yake binafsi yule mtu ambaye anakwenda kumficha asihesabiwe, kwa sababu naye ni Mtanzania, na asipohesabiwa mama anasema, lakini ndivyo ilivyo. Hata kama asingekuwa mama akasema, ndivyo ilivyo kwamba ili upate riziki yako au ili upate fungu lako kutoka serikalini ni lazima hesabu yako iwepo. Kama hesabu yako haipo, tayari unakwenda kunyonya hesabu ya mtu mwingine.
Kwa hiyo hata wale walemavu ni Watanzania, wanapaswa kuhesabiwa, waingie kwenye orodha, waingie kwenye takwimu ili na wao waende wakatengenezewe sheria yao, lakini wakatengenezewe bajeti ambayo itakwenda kuitengeneza kuijenga Tanzania na uchumi wa Tanzania kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nawasihi sana Watanzania wawe tayari, wajitokeze hiyo siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuhesabiwa na kutuungane kwa pamoja kwenda kuutengeneza uchumi wetu wa Tanzania. Maana tukihesabiwa tunakwenda kuutengeneza uchumi wetu wa Tanzania kwa pamoja.
Asante. Tunakwenda. Naam, tumeona tayari sensa inakuja. Kama Mtanzania, pengine kipi ambacho unaweza ukazungumza? Jina lako na mahali unapotoka, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ikaeli Saidi Mohamed, natokea kata ya Nyegezi, mtaa wa Swira, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Tarehe 23 Agasti 2022 ni siku ya sensa. Hii inamaanisha kuwa kila Mtanzania ni wajibu na ana haki ya kuhesabiwa. Watu wasipuuze, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema mimi nikahesabiwa kwa sababu gani au ina faida gani? Kumbe hawajui kwamba kuhesabiwa ni haki ya kila mmoja na sensa ni maendeleo. Maendeleo kivipi? Budget, uhitaji. Ukihesabiwa wewe kama wewe, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni wanakaa kujua budget kwamba tuna watu kiasi fulani wana uhitaji fulani. Kwa hiyo ndiko nasisitiza kila mmoja alichukue ni jambo la muhimu kabisa na ni haki ya kila mtu, kwa sababu ukihesabiwa bajeti yako ndio itakapojulikana na uhitaji wako ndio utakapojulikana wewe kama wewe, sio mtu mwingine. Bajeti ya mtu mwingine na uhitaji wa mtu mwingine huwezi kuupata wewe. Kwa hiyo nasisitiza wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulisisitize hili swala, kila mmoja ni wajibu wake kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na la kwake pia. Na pia kuliongelea hili swala la watu wanaowaficha watu wenye ulemavu. Katika jamii zetu tunaona kabisa wapo watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti, lakini tuna siku ikifika siku ya kuhesabiwa wanafichwa, yani inaonekana kama ni aibu, lakini kumbe wao nao wana haki zao na wana uhitaji wao. Kwa hiyo sisi kama sisi katika jamii zetu inabidi tuwe mabalozi. Ukijua nyumba fulani au sehemu fulani, eneo fulani kuna hali ya hivyo, kwanza sasa hivi tuanze kuwa mabalozi wazuri. Nenda pale, fika kwenye hiyo familia, anza kushauri, kuwapa elimu kwamba hana haki kama binadamu wake, ana haki kama binadamu mwingine, na swala la kuhesabiwa hana mahitaji yake kama yeye kama yeye. Kwa hiyo hata kule bungeni mahitaji yake yatakuwepo. Tusiwafiche ndani, tusione aibu. Siku ya tarehe 23 Agosti ikifika, kwa pamoja tuungane nao, maana nao ni binadamu kama sisi na wana haki zote. Tuungane nao, tujiandikishe. Asante.
Okay.
Kwa majina yangu naitwa Violet Joseph Mbakande, niko mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana, ninaishi Buhongwa Mashariki. Kwa swala zima la sensa, ningependa kuzungumzia kwa upande wa walemavu. Mlemavu tumtambue kwamba naye ni mwanadamu kama sisi. Cha kwanza tutambue kwamba hakupenda kuwa hivyo. Maanake kila Mtanzania ana wajibu wa kutambua kwamba yule pia ana wadhifa au ana nafasi ya kuhesabiwa kama Mtanzania. Kwa hiyo tusione shaka, tusione aibu, tusinung'unike, tukajihisi wanyonge kwa sababu unaona labda mtoto fulani, mtu fulani kwamba ataniaibisha. Lakini tuondoe hizo, Toe tofauti zetu, tuone sisi ni wamoja katika kuishi kwetu, katika mazingira ya aina yoyote, sisi ni wamoja, kwa sababu natambua kabisa kwa habari ya bajeti, hata kwa vyakula vinavyoingia Tanzania kwa asilimia kubwa vinakuwa vimeshapigwa bajeti ya kwamba kuna Tanzania kuna watu kadhaa. Kwa hiyo yangu ni hayo, tuwe tayari kwa kila mmoja kuhesabiwa. Watanzania tupokee wito huo wa kuhesabiwa na tuwe tayari. Asanteni.
Twende.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Agustino Venansi, natokea Mwanza, kata ya Bugalika. Na Watanzania wenzangu, mimi nawahisi tarehe 23 mwezi wa 7 ni mwezi wa 8 ni uhesabiaji wa sensa.
Mwezi wa 8.
Mimi nilikuwa nawahisi Watanzania wenzangu kwamba tujitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa, kwa sababu wote ni Watanzania, hatubaguani, wote ni Watanzania tukihesabiwa kwa pamoja. Na pia ningependa kuwahisi wale kuwasihi wale ambao wanawaficha walemavu kwamba wasiende kuchaguliwa, kwa sababu nao wale ni watu. Hivi jamani, kwanza mtu mlemavu naye ni mtu, afu wewe unamficha kweli kwamba asichaguliwe hivi kwa maana ipi? Wakati naye ni binadamu kama wewe. Je, ungekuwa wewe ni mlemavu, sasa wewe ungefanya hivyo kweli? Yaani kikubwa ni kwamba wote walemavu na ambaye sio mlemavu wote ni watu. Naye yule ni mtu kama wewe. Sasa wewe unapomficha mtu kama wewe, sasa inakuwaje sasa? Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba Watanzania wote tukahesabiwe ili tujulikane tuko wangapi Tanzania. Na namshukuru aliyeleta swala hili kwamba tufanye sasa tuhesabike, namshukuru sana kwa sababu aliyeleta mada hii, namshukuru sana. Asante sana mtangazaji.
Sasa. Twende.
Kwa majina naitwa Zarina Mason, nimetokea wilaya ya Misungwi. Ninachopenda kuwaasa wakazi wa wilaya ya Misungwi wajitokeze katika kuhesabiwa. Cha pili, wanaoficha walemavu. Walemavu ni watu kama sisi, ni binadamu kama sisi na wana haki zote za kupata kile kinachostahiki kama mwanadamu. Mimi ninachopenda kuwaambia na kuwashauri wakazi wenzangu na kuwaomba, hebu hiyo siku watakapojua kuna mtu kamficha mlemavu, amemfanya kama vile mfugo, kama vile ng'ombe, maana ng'ombe ndo anaye, yani sijui nitolee mfano gani, ng'ombe ndo anayefungiwa kule zizini na kuchungwa. Yule sio ng'ombe, yule ni mwanadamu na ana haki sawa. Sasa mimi ninachopenda kuwaomba wakazi wa Misungwi na kuwaomba sana wafanye kitu kimoja. Wakijua kuna mtu kaficha mlemavu ndani, watoe taarifa kwenye jeshi la polisi au kwa mwenyekiti aliye karibu naye au balozi. Maana hii tabia kama hii imetokea ya zile miaka zilizopita katika sensa. Tunataka tukomeshe, tunaomba. Mimi ni mkazi na mimi nitakuwa kimbelembele kwenda nyumba hadi nyumba kuuliza kuna mlemavu, kuna mlemavu. Mimi ya kwangu ni hayo. Asante.
Yeah.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Datius Thomas, ni mkazi wa wilaya Nyamagana, natoka kata ya Buhongwa.
Mm. Mm.
Na hili swala ambalo linatakiwa kwenda kuanza hivi karibuni, mimi kiuhalisia naona ni swala moja zuri sana, kwa sababu linakuwa zuri sana, na hata kama mfano, hata kama angekuwa ni wewe, unaweza ukaangalia, unapojua idadi na takwimu ya watu ulionao inakusaidia sana hata swala la bajeti.
Mm.
Hata kama ingekuwa ni wewe ndani ya familia yako, lazima utajua kwamba niko na labda nina watu watano.
Mm. Mm.
Watu watano wana uwezo wa kula kiasi gani? Wana uwezo wa kula kilo 4, kilo 3. Tayari hiyo ni bajeti ambayo inakusaidia wewe kujua takwimu. Huwezi ukawa na watu 10 ukanunua vitu vya watu watano. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu unakuwa huna idadi ya nini ya wale watu ulionao. Kwa hiyo ni sawa kama unavyoona swala linaloenda la sensa. Swala la sensa tunakwenda kupata takwimu ya watu tulionao. Na hata kama serikali kitu ambacho inakiandaa kuhusu swala zima la sensa, moja inakwenda kuandaa kwamba hata bajeti yetu sisi tunayoitenga kama serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu, kwa ajili ya kuitenga labda kupeleka kwenye mashule, kupeleka wapi sehemu mbalimbali. Unaona, inajulikana kwamba tunajua kwamba tuna watu kadhaa au watu tulionao kadhaa. Kwa hiyo kwenye bajeti yetu sisi tuna uwezo wa kuchukua, tukichukua shilingi kadhaa tukaweka sehemu fulani itakizi. Tuna imani kwamba hakuna atakayepungukiwa.
Unaona, ni kwa sababu ya kutembea na idadi ya watu tulionao. Ndio kama swala la sensa. Sensa kwa mfano kama wale watu waliopo wote, tunapojua hii sisi idadi tayari inakuwa inatupa morali, tunajua kwamba tayari tunahesabiwa, na kwa sababu kizingatia sheria inavyosema kuhesabiwa ni haki ya mwanadamu. Na mwanadamu lazima ahesabiwe, mwanadamu wa aina yoyote yule lazima afanyeje? Ahesabiwe. Kwa hiyo hiyo mimi nahisi ni swala zuri sana na ni jambo zuri, na tumpongeze pia Mheshimiwa Rais, naona Mama Samia, kwamba hili swala anaendelea kulitekeleza kama yeye alivyolikuta, anaendelea kufanyeje? Kulitekeleza. Sawa. Kwa hiyo mimi juu ya hilo siwezi kupinga na niko tayari pia. Na mimi nitawaambia wenzangu wataenda hata siku hiyo watashiriki tu